You guys, kazi inaendelea, nipo kwenye peji ya 205. Hiki kitabu kipya, njia 100 za kutengeneza pesa, njia 100 za kutengeneza utajiri, njia 100 za kutengeneza mabilioni. Kwa hapo tupo kwenye stock.
Okay guys, tunaendelea. Kwa hiyo hapa nimetoa video mojawapo ambayo inaonyesha kitu gani ambacho kinaendelea nje ya kamera tunaise. Okay. Hiki ni kitabu kipya ambacho kinaelezea kuhusiana, kitabu changu kipya kinaelezea kuhusiana na njia 100 ambazo mtu anaweza akazitumia kutengeneza bilioni 1. Yes, ukiangalia unaweza kukuta ni kama kitu fulani hivi ambacho hakiwezekani, lakini kinawezekana. Njia hizi guys ni zile njia ambazo watu wengi duniani kote, simaanishi kwa nchi yetu tu, hapana, kwa dunia nzima, ambao wamezitumia kutengeneza hizo pesa na ambazo kama ukizifanyia utafiti na kuweza kuzifuata correctly, kwa sababu humu uzuri nimeelezea sio kwa undani sana, lakini nimeelezea katika ile hali ambayo zile step ambazo nimeziweka naweza kumfanya kila mtu akaweza kufanya vizuri kwenye kile ambacho atakachokifanya. Kwa hiyo njia zipo nyingi, kuanzia uwekezaji wa hisa, uwekezaji wa hatifungani, uwekezaji wa mutual funds, kuna hedge fund, kuna almost everything. Sio kila kitu, lakini vitu vingi vile ambazo vinajua kwa watu wanaweza wakavifanya kwa ajili ya kutengeneza punga mrefu. Cha kwanza nilikuwa nataka nionyeshe Wekeza Tanzania, yani ni njia gani ambazo unaziweza kwa ajili ya uwekezaji, lakini baadaye nikabadilisha hilo wazo. Kwa hapa nikawa nimeiweka katika mfumo ambao itakuwa rahisi kwa mtu wa kawaida kuweza kuelewa kitu gani ambacho anatakiwa afanye. Kuna biashara nyingi sana, kuna uwekezaji mwingi sana ambao mtu anaweza kufanya. Huku tunaweza kufanya, humu nimejumlisha kwamba unaweza kufanya kwenye uwekezaji vile vile pamoja na biashara. Uwekezaji maana yake utatumia pesa yako, biashara maana yake wewe mwenyewe ndio utatakiwa uwepo kwa kufanya hiko kitu. Kwa hiyo sehemu zote hizo nimezielezea humu na zote ni rahisi sana kuelewa na mtakuja kuenjoy, I promise mtakuja kuenjoy. Kwa hiyo hapo ni sehemu tu ya hiko kitabu. Kitabu kitakuwa na peji 5,000. Kitakuwa na peji 5,000. Maana yake ni nini? Maana yake kila njia moja, sawa, kila njia moja ina peji 50 ya kuzielezea kwa kina. Yaani inamaanisha tumeingia ndani. Hatujaingia deep sana, lakini tumeingia ndani. Tumetoa fluff zote, tumetoa mifano ya watu ambao wamefanikiwa duniani kote kwenye hizo njia. Kwa kuna baadhi ya mifano ya Kitanzania ipo, afu kuna mifano mingi ya nchi mbalimbali duniani. Kwa mtaona vitu vyote humu. Nimeelezea vitu vingi vingi mno. Kwa wale watu wote ambao wanasubiria hiki kitabu, nahisi itakuwa ni uzuri, kutakuwa na table of content, yale maelezo ya mwanzoni kwamba ndani kuna nini. Kwa hiyo ukihitaji kitu fulani kujifunza, inabidi uende moja kwa moja. Kama utaweza kusoma chote haina shida, lakini sina uhakika kama watu wengi wataweza kusoma chote. Lakini uwezekano wa kuweza kuangalia topiki moja na kwenda kuifanyia kazi utakuwa ni rahisi sana. Hiki kitabu hakitouzwa zaidi ya shilingi 20,000. Hii itakuwa ni soft copy. Labda kwa hard copy. Hard copy inaweza ikawa kubwa kwa sababu kitabu cha page 5,000 si masihara, umeona? Kitabu cha page 5,000 ni kikubwa sana. Kwa hiyo itakuwa ni kidogo gharama zake. Nitahakikisha nitakiprint na nitajitumia. Yaani nakiprint na nitajitumia mimi niweze kuona kitakuwaje, na nitakirekodi, nitaonyesha watu jinsi kilivyo, na nitaprint kwenye ile nani ambayo ni quality nzuri, ile quality kubwa kabisa ambayo inahitajika. Okay guys, hiki ndo kitabu kipya ambacho nakiandaa sasa hizi kwa wale wa kozi ya uagizaji bidhaa kutoka China, nahisi mpaka mwisho wa mwezi itakuwa tayari. Baada ya hapo nahisi kutakuwa na kozi zingine zinafuata. Have a nice day guys. Thank you.